Za leo mpenzi mtazamaji wa KMstar TV, bila shaka we ni mzima wa afya. Basi sisi kama KM tunataka kufanya uweze kuwa wa kwanza kupata habari ambazo tunakuwa tunazirusha. Basi ili uweze kuwa wa kwanza, usisahau kugusa alama ya subscribe na pamoja na alama ya kikengele hapo chini. Siku ya leo KM inakusogezea habari inayowahusu wasanii wawili wa kizazi kipya, yani Rayvanny pamoja na Diamondplatnumz. Ikiwa siku chache tokea Rayvanny na Diamond kuachia wimbo wao unaokwenda kwa jina la Mwanza. Nyimbo hiyo imepokelewa kwa kishindo sana mtaani, lakini pia imefanya vizuri sana YouTube, huku ikiwa namba 1 on trending za YouTube kwa muda mchache sana, na pia kwa muda wa siku mbili umeweza kufikisha viewers milioni 1. Lakini ukiachana nayo yote, wadau mbalimbali wa sanaa na muziki wameulaumu wimbo huo wakiushutumu ya kwamba una maneno ambayo yako kinyume na maadili ya Kitanzania. Lakini ukiachana na hivyo, BASATA nao wameingilia kati na kuufungia wimbo huo wa Rayvanny pamoja na Diamondplatnumz unaokwenda kwa jina la Mwanza. Baraza la Sanaa Tanzania BASATA limetangaza kufungia wimbo huo mpya wa Mwanza kwa maelezo kuwa unahamasisha masuala yasiyokubalika katika jamii. Katibu mtendaji wa BASATA Godfrey Mngereza amesema leo Novemba 12 kuwa wameufungia wimbo huo na kupiga marufuku kuchezwa mahali popote. Ameongeza kuwa wanawasiliana na mamlaka nyingine ili kuchukua hatua zaidi kwa kuwa tayari wimbo huo umeenea mitandaoni. Lakini jambo lingine ambalo litakushangaza zaidi ni kwamba kuhusu kupigwa katika tamasha lao la Wasafi Festival linalotarajiwa kuanzishwa Novemba 24 mwaka huu. Wamesema ya kwamba nalo wataweza kulifungia tamasha hilo kama watapiga nyimbo hiyo. Lakini ukiachana nayo yote, Godfrey Mngereza alinukuliwa akisema ya kwamba tunawasiliana na mamlaka nyingine kutokana na sakata hili, lakini niseme wakijaribu kutumia wimbo huu kwenye Wasafi Festival pamoja na zile zingine zilizofungiwa, tuna uwezo wa kusitisha tamasha hilo. Lakini chanzo kimoja cha habari kilijaribu kumtafuta Diamondplatnumz, yani Wasafi TV, na kumhoji kuhusiana na sakata la kufungia wimbo huo. Diamond alikuwa na haya ya kujibu.
Vitu vingine. Kwa hiyo anayetafsiri ndio anayekosea, anayekifanya akosei. Nikwambia penzi yetu baskeli kaa bomba la mbele dia, utakayetafsiri wewe ndio utakao umetukana. Mimi sijatukana. Nimekwambia penzi yetu baskeli kaa bomba la mbele. Utajua bomba la mbele lipi? Mimi nimekwambia baskeli kaa kwenye bomba la mbele tupigane mabusu. Wewe ukikaa bomba lingine wewe ndio tafsiri umekosea. Ila mamna.
Basi mpenzi mtazamaji wa KMstar TV, tunashukuru kwa kutupa muda wako kwa kutusikiliza. Mpaka wakati mwingine, bye bye.